Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abad. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma si mwingine mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wakati mwingine tena Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuniafikisha wakati huu na wasaa huu, tena ikiwa ndani mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namuomba aendelee kunipa afya, lakini pia na wale wengine ambao ni wagonjwa, basi Mwenyezi Mungu awafanyie tahfifu katika maradhi yao, waweze kupona. Kama hawajaweza kufunga, basi Allah awajalie wapate unafuu ili waweze kumalizia masiku yaliyobaki. Ndugu zangu, nimeona leo niwape somo hili la majina maajabu, lakini kabla sijaanza kutoa somo hili niwaombe wale ambao ni wageni wa mara ya kwanza kuweza kutembelea chaneli hii, hamja subscribe, basi naombeni mbonyeze hiyo alama nyekundu hapo, kitufe cha alama nyekundu, kisha utabonyeza alama ya kengele, ili pale ambapo napopata nafasi tena ya kutoa masomo haya kila mmoja aweze kupata masomo haya. Leo nimewaletea majina maajabu. Majina haya ni majina siri. Majina haya ni majina ambayo yanatumika katika kila amal. Jambo lote unataka kulifanya, unahitaji kumrudisha mkeo, mumeo, basi unaweza ukatumia majina haya na ukafanikiwa kwa uwezo wa Allah. Unahitaji kupata mahaba, unahitaji kupata upendo, unahitaji kupata mvuto, unahitaji kutoa mashaitani, kutoa majini, unahitaji kukimbiza uchawi, unahitaji kufungua mambo yako, biashara, mambo haendi. Jambo lote leo unataka kulifanya, basi unaweza ukatumia majina haya. Nitaelekeza taratibu zipi, japo darasa ni kubwa, lakini Allah atakaponiafikisha hapo hapo, basi pale nitakapoishia, basi inshallah tutazidi kupeana darsa. Ndugu zangu, haya ni majina haya ya maajabu. Endapo unataka kufanya jambo lolote lile, mfano unataka kufungua mambo yako yamefungwa, basi utasoma majina haya mara 21. Utatia nia, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah bwana, mimi fulani na matatizo, mambo yangu hayaendi, shughuli zangu zimekwama, shughuli zangu haziendi, basi Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni mwenye kufungua shida zangu, wewe ndio mwenye kukizi haja zangu, hakuna mwenye kukizi haja zangu. Hakika wewe Allah ndio mwenye nguvu, mwenye uwezo, Allah ambaye uliweza kufanya mambo makubwa sana kipindi toka nyuma. Manabii wako kila mmoja ulimtuma kwa wakati wake, Nabii Ibrahim alayhi salam, Nabii Luti alayhi salam, Nabii Isa alayhi salam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manabii wengine, lakini kila mmoja ulimpa uwezo wake, ukampa nafasi yake, ukampa ilmu, akaweza kuweza kulingania watu, na wengine walionyesha maajabu akina Suleiman. Allah, nakuomba Mwenyezi Mungu, wewe Allah ambaye wewe ndio ambaye unajibu maombi, lakini wewe ndiye ambaye unatusimamia katika mambo yetu yote katika maisha yetu. Basi Mwenyezi Mungu nakuomba, na matatizo haya kadha wa kadha, shughuli zangu haziendi, Mwenyezi Mungu nakuomba basi unifungulie mambo yangu yaweze kwenda. Kazini nimefukuzwa, basi Mwenyezi Mungu nakuomba niweze kurudi kazini. Mwenyezi Mungu nakuomba mke wangu ameondoka, basi Mwenyezi Mungu nakuomba mke wangu aweze kurudi. Na mengine yote ambayo unayajua, una matatizo yako, basi omba. Baada hapo utasoma majina haya. Majina haya nitasoma kama ifuatavyo. Nimeona niandike katika mtindo wa lugha ya Kiswahili kwa sababu si wote wanaojua Kiarabu. Ningeandika Kiarabu ingekuwa mtihani. Ndio maana nimeona kwa kwanza niandike kwa lugha ambayo inaeleweka ili kila mmoja apate kuelewa kwamba kitu gani ambacho kimeandikwa hapa. Nitasoma majina haya na utakiwa usome kama ifuatavyo. Bismillahirrahmanirrahim. Hal hala hal hala, ahilla ahilla, shaimihin shaimihin, walajin walajin, kalin kalin, wa illa wa illa, halakin halakin, hantwalakin maila, hantwalakin maila, araila araila. Soma majina haya mara 21. Tia nia, weka nia yako, muombe Allah kwa maswahibu yanayokusumbua, maradhi yanayokusumbua, basi kwa uwezo wa Allah atakufanyia wepesi na hayo maradhi yatakwisha, shughuli zako haziendi, Allah atakufanyia wepesi, atakufungua, shughuli zako zitakwenda. Ndugu zangu, kwa ufupi na kwa uchache, ilmu ni kubwa hii.
Darsa hili ni kubwa, lakini kwa kweli tutaendelea kupeana darsa, na kama endapo unataka kupata masomo yangu zaidi, basi nakuomba subscribe katika chaneli yangu hii, like, toa maoni. Una tatizo, una shida, unataka kujua zaidi kutokana na faida ya kutumia maneno haya, majina haya niliyokuandikia, basi nipigie namba zangu za simu hapo juu, nitafute WhatsApp, napatikana kwa 0657 92 90 22, 0657 92 90 22. Hii namba yangu ya WhatsApp, lakini namba yangu ya simu hapo juu unaiona 0684 150 612. Una shida, una tatizo, unahitaji dawa, unahitaji tiba, una matatizo yanakusumbua, matatizo maradhi ya kichawi, mmeo ukaondoka, mkeo ukaondoka, unataka kumrudisha na mambo mengine yote, basi nipigie simu, basi mimi nitaweza kukusaidia kwa uwezo wa Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.